Myahudi mmoja amekwenda kuomba. Umar ibn al-Khattab akiwa amiri al-mu'minina, amkuta maskini wa Kiyahudi, mzee wa Kiyahudi anaomba katika Baitul Mal. Amfuata nini huyu Myahudi hapa? Anakuja kuomba, ataka kusaidiwa. Ambia Umar akatoa maagizo, huyu muwekeeni fungu atapewa kila mwezi katika Baitul Mali. Wakashangaa, mambo watakiwa kusaidiwa Waislamu, asaidiwa Myahudi. Akawaambia, huyu alipokuwa kijana huyu alikuwa anatoa kodi katika ardhi yetu sisi Waislamu. Sasa ashakuwa mzee, Uislamu utamlea huyu. Akapangiwa fungu yule bwana, akawa apewa kila mwezi mpaka amekufa. Uislamu unaishi na watu vizuri. Uislamu watu wananufaika na watu na Waislamu. Wewe ni Muislamu, watu wanufaika na wewe? Ili swali jiulize. Umeipa nafasi gani sunna ya Mtume? Umeipa nafasi gani heshima ya Mtume? Umeipa nafasi gani mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako ya kila siku? Kwa sababu lazima uishi katika maisha ya sunna. Na wewe ni mtu wa sunna, na wewe wasema wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajigamba, watembee kifua mbele, mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Hivyo unavyoishi wewe ndivyo Mtume kafundisha? Hivyo unavyoamiliana na watu ndivyo Mtume kakuelekeza? Rejea nyuma, angalia mwenendo unaokwenda nao, yaangalie mafundisho ya dini vizuri. Usifanye ghulu na wala usifanye jafaa, usivuke mpaka na wala usifanye uzembe.